Nataka watu wakuone nini? Unavyonyorodosha nyorodosha hivyo unajibaraguza mwenye muda wote hujakula. Wewe si unakula wewe kilo 5 ya unga wewe. Umekunywa na damu jagi zima la damu ya watoto wachanga. Hujashiba, hujakula wewe. Nakuuliza wewe, hujakula? Hawajakuona kweli hapa. Sijakupaka dawa, nataka watu wakuone. Eh? Ushaja kichoo. Hatani. Kijiji nyingine pesa go. Kijiji nyingine pesa go. Changamka. Mimi sipendi kweli uzembe uzembe wako. Nikikuamsha mapema udeki choo ufagie haraka hata sikuone.
Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wewe babu, hapa hamna salamu bana. Ganga kavipi shega lolote lile.
Yaani tumechoka
Tumechoka kuibiwa.
Wewe nini bwana?
kuchukuliwa hela zetu na huyu chuma ulete, sio kijini pesa, sio kijini gani hatuelewi. Kilichotuleta hapa tunataka mganga aletwe hapa mtaani kwetu.
Mambo gani?
Huyo mtu anachukua pesa za watu tumjue, tumechoka.
Ajulikane na alipe madeni yote, maana mimi
Tumechoka mjumbe.
Mimi kuna matoboa alafu nataka kupeleka
nimeibiwa sana.
Mjumbe, kama atamleta mganga, mpelete mganga huko kwenye majumba yao.
mganga hapo kazi.
Mimi sitaki mganga kwenye nyumba yangu.
Sikia hili nalo mbele.
Mimi tangu nizaliwe sijawahi kwenda kwa mganga. Simjui mganga, simjui kigagula. Kwa mimi ninamwamini Mwenyezi Mungu. Mambo ya kichawi si mambo ya kishirikina, siyataki kabisa. Hayo mambo ya kichuma uleta mimi siamini, sitaki kwenye nyumba yangu.
Wewe sikia wewe nani wewe mjumbe? Sisi hapa.
Haiwezekani.
Huko
Wewe sikiliza
Nisikilizeni
mimi siamini
tuongee.
basi.
mambo hayo.
Nisikilizeni.
Siamini mambo ya kishirikina.
Nisikilizeni. Nisikilizeni kwanza, nisikilizeni.
Hivi nachokisikia hapa na
Mbona usimetulia sisi tuongea?
Nisikilizeni kwanza, nisikilizeni kwanza, nisikilizeni
Hebu mjumbe, hebu
Wewe sasa ndio chuma ulete wewe.
kwanza. Nisikilizeni.
mjumbe, naomba tafadhali kidogo. Wewe pungasese wewe kujifanyia mjusi umekuja hapa
Wezai, wezai, wezai.
Mwache
nilipeleka kwa mganga yako akasema
Wezai,
mtu ongea ndani ya
ndio nachukua hela zangu sio
wezai, wezai.
yake bwana.
wewe.
Wezai.
Kitulize, kitulize kabisa.
Wepunga.
We mjumbe wewe.
Mchawi wako si unamjua? Sasa wewe
Nimjue vipi sasa ndio unamjua simpaka japo
Punga sese. Wezai.
unajifananisha.
unamjua naye au?
Kwa kweli tunataka haki.
Wewe vipi wewe? Mchawi kama unamjua mfuate.
Mjumbe, tunataka haki.
Nyamazeni.
Nimeibiwa sana mimi mjumbe.
Nyamaza.
Unapandisha kisukari.
Mjumbe naomba ongea point.
Nyamazeni, nyamazeni.
Ongea point mjumbe tu.
Wewe kisukari chako peleka huko.
Nyamazeni basi ya.
Wewe kisukari kinapanda muda wote usichanganye. Wewe kumbe serikali.
Wewe kijana.
Shega.
Serikali yenyewe tunaipinga tu sheria.
Yaani tunachotaka hapa kifahamike kuhusu mtu anatuchukua pesa zetu.
Watu chavurugwa.
Kwa hiyo nyinyi mnaongeongea sana au vipi?
Mjumbe, mimi naondoka.
Tunamuona mnaongeongea
Unaenda wapi?
Unakwenda wapi?
sana.
Tena ndo atakao tuambie
Nyamazeni basi.
Tumsikilize mjumbe basi.
Huyu mwanga ni wewe ndio mwanga wewe.
Tumsikilize mjumbe.
Wewe ndio mwanga nini?
kwa sababu gani anamtetea anasema yeye mjumbe
Tumsikilize mjumbe.
Tunamsikiliza unaongea nini sasa? Wewe muda wote unaongea wewe.
Sikilizeni, sikilizeni. Ili swala mmeita kwa serikali. Serikali hatuaminigi uchawi, kumbukeni. Lakini mimi nimelibeba, kumbukeni. Nimelibeba hilo jambo.
Umelibeba vipi?
Nimeita hapa imadi to discuss kuhusu uchumi ulete. Lakini nafika hapa eti maana huyu nini? Maana huyu nini? Sitoelewa kitu chochote mimi.
Mjumbe hujui kinachonikera mimi?
Anyamaza kwanza.
Huyu kwa nini anapinga kati yangu alikuja ndo
Nyamaza. Nyamaza wewe.
Ukija mtu anadai haki yake wewe vipi wewe?
Nyamaza. Nyamaza.
Wewe mashule nini wewe mjumbe?
Mjumbe, waambie wananchi yako, waambie wananchi yako wasipandishe kisukari.
Mtu anadai haki yake unaongea.
Nyamazeni, mnachanganya akili. Acheni. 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 Achaneni. Achaneni mimi. Achaneni. Achaneni.
Nipige mimi namwona.
Niacheni. Ni serikali hapa. Ni serikali. Niacheni, mnachanganya akili nyie. Mimi ni serikali ya. Anini?
Serikali ndio nini? Wewe mnaambia serikali.
Serikali bila hela sio serikali, serikali
Tushakuchanganyikiwa. Wewe tunataka haki yetu wewe vipi?
Tushaibiwa, tushalipwa.
Wewe unaongea. Tumechoka na chuma lete. Wewe vipi?
Zenyewe za mkopo.
Watu tunafanya kazi yetu kisukari kinatupanda babu.
Hata anasema
Mtapeleka nini sasa?
Wewe nini wewe? Piga.
Sikilizeni sasa. Mnajikuta machizi mnapigana pigana ovyo hapa. Kwanza sasa hivi kikao kimefungwa na ubene lango wa ulinzi. Pungasese zai nuru. I need my money ya ulinzi. Sitaki maneno mengi. Lango ulinzi mpaka leo hamjatoa. Alafu mnakuja kupiga mbele yangu.
Oa, sikia.
Kwanza madai ya chuma lete kwanza. Mimi siku nyingine naombeni pesa zangu za ulinzi.
Sema ulinzi hatuna bwana.
Mjumbe, mimi kwanza kikao chenyewe na kishafurugika hapa. Nakopa pesa ya ulinzi, kweli sijatoa pesa ya ulinzi. Nawaambia walinzi wako wakija walinde kweli, maana usiku mimi siwaoni, na kama hata siwaoni wakija kulinda.
Naomba pesa yangu. Mchawi mtaki. Leta hela.
Ah,
Naomba hela yangu zai.
Naondoka.
unajitoa kwenye fukuto au sio?
Zai hela unga.
Ila mambo ya mganga sitaki kwenye nyumba yangu.
Zai hela unga.
Unajitoa kwenye fukuto.
Sitaki mambo ya chuma leo kwenye nyumba yangu.
Sitaki makelele. Watu waende kwako. Naomba hela yangu Nuru.
Wewe nakuja
Njoo nipe hela yangu.
Ndio maana Mungu hajakupa nyama wewe.
nakwambia. Jamani mjumbe, sina kupa, sina.
Nipe hela yangu. Anipe hela yangu.
Utadai jela baadaye.
Nipe hela yangu.
Shika bwana.
Haya, kwenu.
Hela hiyo.
Kikao kimefungwa.
Toka bwana. Mjumbe mwenyewe una akili timamu wewe.
Kwa kweli hapana.
Nendeni bwana, jinga nini?
Mimi sitoi hela mpaka sitoi
Mnataka watu akili.
Na haki tunaitaka.
hata 100.
Nenda chumbani wenu, sisi chumbani wenu kamaliza nenda wenyewe huko.
Sitoi hata 100. Sitoi hata shilingi 10 shoga yangu.
Shoga yangu, hebu simama Zai. Shoga yangu Zai, tunaona tumeleta hivyo kwa mbali taka kutugombanisha nusu niue siku ile jamani. Si umeona shoga yangu alivyolizwa wegi?
Shoga yangu nisamehe. Tu unajua tena pesa shetani ndugu yangu. Wewe ukipotelewa na pesa mimi hela zilivyokuwa zinanipotelea pale kila siku hivyo kweli kila mtu atakuwa na muhisi ndugu yangu nisamehe tu bure.
Sema kweli huyo chuma ulete shoga yangu kajua kukunyonya.
Acha tu ndugu yangu.
Kwa kweli huyo akijulikana haki salama.
Nisamehe tu ndugu wangu.
Haya, haina shida.
Ngoja niende kwanza nyumbani nikapumzike maana hapa kichwa kinaniuma. Kichwa kinaniuma shoga yangu.
Pole shoga yangu, mwenyewe ninapokonda hivi, yani nakonda na mengi.
Yaani kwenye biashara yangu ile shoga yangu, hela zimechukua, ni zimechukua mamilioni ya hela. Nakwambia bosi wangu hataki kuelewana, hisi hapa anataka kunifukuza. Yaani wewe chuma ulete ukajua kuninyonya.
Mimi shoga yangu sina hata la kuongea kwa alivyonifanya pale dukani. Nikupe tu na wewe pole, acha mimi nikapumzike.
Ah, shoga yangu ngoja basi mimi nikafungue.
Haya poa, baadaye.
Haya sawa.
Ah, alhamdulillah Mungu amtupie mja wake, lakini wananchi wangu wamenikera sana. Sasa hapa hela ashanipa, Mungu awajalie hela ulinzi. Sasa hapa nikanunue mayai sana unga. Toba Rabbi. Ile hela tena ipo wapi? Hapa hapa tena chumaita hapa hapa. Mbele yangu hapa hapa. Ha! Nilikuwa siamini. Haya mambo kumbe yapo. Siafumbii macho ya Mungu vile.
We mpangaji wangu. We mpangaji wangu Zai.
Unasemaje bwana? Nakusikia kichwa kinaniuma.
Nakuona tangu unatokea kule nimekuchungulia dirishani hapo umeshika kichwa, kichwa kinakuuma.
Bwana, kichwa kinaniuma, mimi nakusikia.
Nilijua tu. Sasa wewe unataka vita hali ya kuwa afya yako dhulful hali, tia maji tia maji. Eh? Labda shoga yangu pale tunazungumza kuhusu chuma ulete, labda pale hao chuma ulete wenyewe walikuwepo hao wachawi ndio wamekupiga na kitu kizito. Pole, lakini umemeza dawa.
Hamna bwana, mimi kichwa kinanisumbua muda mrefu tu, huwa kinaniumaga tu chenyewe. Dawa sijameza, alafu isitoshe mimi kichwa changu huwa kinanisumbua mara kibao tu.
Mimi nahisi pale kwenye kikao pale itakuwa wamekupiga na kitu kizito, itakuwa chuma ulete walikuwepo pale, amekuangalia jicho la husda udugu wangu, ndio hivyo kichwa kinakuuma. Ufumbe mdomo wako muda mwingine. Wewe naye ule mdomo unalosoka unalosoka losoka kama mlevi unaochanganya pombe, ndio amekukuta hayo shoga yangu. Ngoja basi nikuletee dawa hapo umeze upunguze maumivu.
Dawa gani unayo?
Umeze dawa, wewe mgonjwa unaweza kuuliza dawa gani? Ngoja nikuletee dawa umeze. Hapa amani tu. Vita kama zilikuwa kule kwa mwenye kwa mjumbe. Hapa nyumbani kwangu amani. Ngoja nikuletee dawa umeze. Hizi wachawi wengi, pengine pale chuma uleta lilikuwepo likakutolea macho ya husda udugu wangu, ndio kichwa kinakuuma. Meza dawa hizo za maumivu, Panadol hizo.
Sasa mimi hapa kwa jinsi ninavyojisikia, acha nikajimwagie kwanza maji afu ndo nitakunywa hizi dawa ndani. Ya maji wewe nenda nayo. Asante kwa dawa.
Meza, kunywa maji haya.
Hamna, nitakunywa ndani humo.
Haya, ugua pole.
Haya, asante.
Jamani waja wabaya. Mtaa unanuka uchawi. Uchuma ulete na wana balaa jamani.
Jamani, si damu hii?
Damu?